Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mganga wako yule yule aliyokuletea dawa hii kuhusiana na magonjwa ya mtoto, kuhusiana na magonjwa ya mtoto ya fimbo. Dawa ya pili nakuletea ni dawa inaitwa Anzelani, lakini nafasi nilipo haipo, na ndio maana utashindwa kuipata picha yake. Lakini natumaini wenye kuwa sehemu mbalimbali za manchi mbalimbali, kuna wengine wanaijua Anzelani. Ni kamba inayopatikana porini. Kamba ile inakuwa majani yake iko na miba miba, tena ni kamba ndefu, inakuwa inakamata kumiti mirefu. Halafu ijapo ukiukata ule kamba, kama imekwisha ukamata vizuri kwenye mti, unaweza kuwa wewe unapanda juu ule ukamba na unashindwa kuanguka. Ni kamba mwenye kuwa nguvu. Sasa ile kamba, mizizi ya ile kamba nayo ni dawa kubwa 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 ya magonjwa yale ya fimbo, magonjwa ambayo nimekwisha kuyazungumzia katika mmea huyu. Natumaini sasa hivi nimetoka kuizungumzia katika mmea huu. Huu mmea na ile kamba yote mizizi yake inatibu magonjwa yale yale, na utaratibu utakayofanya kwa kutibu ni kama ule ule niliokuambia kummea huyu. Unabeba mizizi yake ya ile kamba ya nzelani, mizizi unaweka kwenye maji, unaisugua vizuri, unaweka kwenye maji, unayatokosha. Baada ya kutokota sana, halafu unabeba maji kidogo, unakuwa unamtia mtoto lavema. Nategemea japo mtoto alikuwa mwenye kuwa na matatizo ya aina gani, alikuwa analia sana, hakuwa anakula, ukiifanya ile ile mara moja, wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuta mtoto anapotoa ile choo, mtoto anapumua vizuri, mtoto anatulia. Alafu ukiweka mara mbili mara tatu, muda wa siku mbili, muda wa siku tatu, inshallah mtoto atasikia vizuri. Na katika utaratibu wa kutibu, kama magonjwa yangali makali, magonjwa yakiwa makali, utamkuta unaweza kumweka mtoto asubuhi na jioni, kama magonjwa yangali mazito, asubuhi na jioni. Lakini akisha kuwa yanamwachia wasaa, unakuwa naweka siku moja mara moja, siku ingine mara moja, halafu mpaka vile utaona mtoto anarudia sawa sawa. Sio dawa ya kumtibu mtoto kusema utafanya wiki mbili tatu, hapana. Inshallah siku tatu nne tano, kwa uwezo wa Allah yatakuwa yanamalizika magonjwa yote. Basi ni mganga wako Musifiwa bin Umar. Ninayo mengi inshallah, ninayo mengi ambaye tutakuwa na juziana kuhusiana na magonjwa mbalimbali inshallah. Lakini kwa muda wa leo kuona na kutanika na daktari wangu Shekhe Mufti, anatuomba tutoe dawa kama na hii, anatupa nafasi na ndio maana tunaileta. Ukitaka kuwasiliana nami kwa kujua mengi, namba yangu ya WhatsApp ni 097 097 170 85 76. Kwa uzungumzaji wa Kiswahili utafanya alama kujumuisha 243 97 85 samani 97 17 0 85 76. Narejeshea tena alama ya kujumuisha 243 97 17 0 85 76. Basi hii ilikuwa ni machache. Naomba kila mmoja mwenye magonjwa ya mtoto yatakuwa yanamsumbua Kuhusiana na ile magonjwa niliyozungumzia hapo, aifanyie kazi. Mwenye kutunza ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio katuletea matibabu hii kuwa asababu, lakini tusitoe imani kwenye Mwenyezi Mungu. Tunapotia dawa tuwe na imani kama Mwenyezi Mungu ataleta nafuu insha Allah. Assalamu alaikum. Hapa kati.